Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe. Kifo ndio ndoto ambayo kila mmoja ataitimiza. Moja ya mistari iliyopo katika baadhi ya nyimbo za Maarifa Big Thinker. Na kama mwanadamu unapaswa kujua ni lazima utaondoka kwenye mgongo wa ardhi. Hivyo ni vyema kuishi kwa kutenda yaliyo mema. Ukizungumzia wachekeshaji hasa wa kike hapa Bongo, huwezi kuacha kumtaja mwanadada Martha. Kama wewe ni miongoni mwa watu ambao wanatumia muda wao kurefresh kwa vichekesho mbalimbali katika mitandao ya kijamii ikiwemo YouTube, Instagram na kwingineko, basi sura ya mrembo huyu haitokuwa ngeni machoni mwako. Martha alikuwa akijishughulisha na shughuli za uchekeshaji, ushereheshaji yani MC na hata kuigiza. Taarifa za kifo chake zimeshitua baadhi ya watu wakiwemo mastaa mtandaoni waliokuwa wakimfahamu kutokana na kuwa kifo chake kimekuwa cha ghafla baada ya kuugua kwa muda mfupi. Inaelezwa Martha alikuwa akiugua uti wa mgongo uliosababisha kupata ugonjwa wa malaria kali, na awali alilazwa katika hospitali iliyopo Sinza Palestina na kisha kuhamishwa na kupelekwa katika hospitali nyingine ambapo ndipo umauti ulimkuta. Enzi za uhai wa Martha alishawahi kufanya kazi nyingi ikiwemo moja ya wachekeshaji waliokuwa wakifanya Standup comedy ya Cheka Tu inayofanyika kila Ijumaa ya mwisho wa mwezi. Pia alishawahi kushiriki kwenye baadhi ya kazi za wasanii wa bongofleva kama kwenye video ya Whozu ya Roboti. Msanii Mboso ni miongoni mwa wasanii walioguswa na kulizwa na kifo cha Martha. Na kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mboso alianza kwa kuandika, "Martha, si unajua huwa anachelewa kuamka kutokana na uchovu wa kukesha kila siku studio. Eti Faridi kaniamsha anasema eti wewe umefariki." Posti ya pili Mboso ameandika, "Martha, rafiki yako Malaika kanipigia. Martha naye anasema hivyo hivyo, eti umefariki, lakini si uliniambia kichwa tu ndo kinakuuma." Na ya tatu aliandika, "Martha, Martha, Martha, na kuita Martha." Na ya nne ameandika, "Itikia Martha." Mbali ya kuwa ni msanii mwenzake, taarifa zinasema kuwa Mboso na Martha walikuwa na mahusiano ya kimapenzi.
Wagonjwa wa mwendo kasi jamani, siku hizi tukienda hospitali lazima tu snap. Sije tukafa au hamna taarifa zetu. Taarifa hizi hapa. Tulimuona amesnap yuko hospitali alikuwa anaumwa. Ndio dunia sasa hivi kila kitu na snap.
Huyo ndiyo mrembo Martha ambaye ameingia kwenye listi ya binadamu waliojitabiria kifo. Video hii fupi alijirekodi alipokuwa hospitali kama sehemu ya kazi yake ya uchekeshaji, lakini imebadilika na kuwa uhalisia. Mungu akulaze mahali pema peponi Martha. Kwa niaba ya Rukungu TZ, mimi ni Stefania Lyson T4 Babe. Endelea kubaki nasi CG Online TV. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.